Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Katika darasa zetu zilizopita tuliweza kuangalia sababu ambazo zikipatikana sababu hizo mtu ni lazima aweze kuoga josho la janaba. Katika kipindi chetu leo hii tutajibu suali ambalo liliulizwa katika kipindi kilichopita. Suala hilo au swali hilo ni hili kwamba je, mtu atakapokuwa amekaa, awe ni mwanamke au ni mwanaume, akaona kwamba ametokwa ni umajimaji katika tupu yake ya mbele, lakini umajimaji huo hafahamu, je, ni manii ili aweze kuoga janaba au si manii, na kwamba kwake yeye kuoga janaba sio wajibu. Je, mtu huyo atafanyaje? Jawabu ni kwamba huyu tabaan, mtu anapokuwa ametokwa ni manii katika moja ya hali tulizozisema, yule mtu tulisema ni lazima aoge janaba. Lakini kama mtu itakuwa ametokwa ni umajimaji na wala hafahamu kwamba umajiumaji huu je ni manii au si manii, hukumu yake ni kwamba mtu huyu atarejea katika moja ya zile hali tatu ambazo tulizitaja. Hali ya kwanza tulisema kwamba ni sifa ya manii yanatoka kwa kuchupa, alkhuruju bidifqin, kutoka kwa kuchupa. Hii ni sifa ambayo manii yanayo. Ataangalia yale majimaji, je, yametoka katika sifa hii? Na sifa ya pili ni kwamba tulisema manii yanatoka kutokana na shahawa. Sasa je, ataangalia sifa hii pia imepatikana? Na sifa ya tatu ni futurul jasad, ule mwili kulainika viungo na mwili kudhoofika. Je, pia ataangalia wakati maji maji haya yanamtoka, je, sifa hii ilipatikana? Na kabla ya hapo kuna nukta ambayo itabidi tujaribu kuiashiria. Nukta hiyo ni hipi? Mtu anapotokwa ni manii, kabla ya kwenda kuoga josho la janaba, ni vyema mtu huyu hafanye kitu ambacho kinaitwa al-istibrau. Al-istibrau ni hali ya mtu kujitakasha ili endapo baadaye umajimaji utakapokuja kumtoka, kama huyu mtu alifanya istibra, kwa maana ya kwamba alijitakasha, umajimaji ule tabaan hautohukumiwa wala hautokuwa na hukumu ya manii. Istibrau imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni alistibrau bilbauli, kujitakasha kwa mkojo. Ni kwamba mtu akishamaliza kufanya tendo la ndoa au baada ya kutokwa ni manii, mtu yule ataenda atakojoa. Yule mtu akishakojoa ni kwamba tabaan, baada ya hapo njia kwa mwanaume, njia ambayo inatoka mkojo na inapitia manii ni njia moja. Yule mtu atakuwa ana hakika kwamba umajimaji utakaomtoka baada ya hapo sio manii, kwa sababu alishafanya alistibrau bilbauli. Njia ya pili ni alistibrau bimadha? Bilkharatat. Istibrau bilkharatat taban tutakuja, au kama tutakuwa tulishaielezea na kama bado tutakuja kuielezea katika kipengele cha nawaqidhul wudhu, vichanguzi vya udhu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.